Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Uncle Shamte pamoja na Diamond Platnumz, lakini vile vile tuko na Zari the Boss Lady.
Yep. Yeah, familia kama familia. Okay.
Inavyoonekana ni kwamba Uncle Shamte anawapenda sana hawa watu eh?
Sana. Sana. Nasema tu labda ni ile uwezo wa kuambia bana nyie itakuwa mrudiane. Ishashindikana. Lakini ndio hivyo, lakini anawapenda sana. Lakini hata pia kwa sababu asipapo sawa, endelee tu kuwapenda, yani endelee tu kuwapenda, sija kaonyesha kinyongo nini, tunajua zile. Yeye endelee tu kuwa karibu nao nini fresh hiyo, ajue kama yule ni mkwe wao na amewazalia watoto, mjukuu zake. Kwa maisha tu ndo haya haya tuende, waendelee kuenjoy.
Okay.
Yeah.
Kwa maana yake upendo uendelee.
Uendelee tuwepo pale pale, yani hata asije akabadilika.
Okay.
Anawapenda kiukweli sana.
Wanawapenda sana bwana, maana kila siku haiwezi kapita siku bila kuwaposti.
Compost Zari the Boss Lady.
Kumposti Zari the Boss Lady akiwa na Diamond.
Yeah. Okay.
I say bwana, haiwezi kapita hiyo siku na unakuta akimposti anaandika pale maneno fulani fulani hivi amazing kweli.
Okay.
Kama hapa ameweza kuposti picha ya kwanza kwa sababu ameposti picha nyingi nyingi sana. Ameposti picha ya kwanza Diamond akiwa na Zari the Boss Lady anakuja na kusema kwamba mabosi kabisa. Alafu akamtagi pale Zari the Boss Lady, akamtagi na Diamond Platnumz.
Bana, okay. Mabosi kabisa. Kwa wanawafahamu wana pesa za hatari.
Mabosi kabisa. Bwana si ni sifa tu.
Unakuta sasa Uncle Shamte Zari anamhofia, anakuta na Zari anaona ana pesa zaidi kwenye akaunti yake, anakuta ana mabii. Kwa anakuta na wasiwasi, yani anabidi aamini ni boss kabisa. Kumbe anakuta hata Zari ana hela za kawaida tu. Yeah, sure ndugu yangu. Unakuta Uncle Shamte hapo kwa sababu unajua wanakuambia akaunti kiasi cha pesa cha mtu ni siri yake. Kwa hiyo Zari wakimwona maisha anayoyafanya nini, mara achukua ndinga mpya, sema Uncle Shamte zema anaamini.
Amna sana anaambiwa na Diamond yule mwanamke ana pesa bwana.
Kwa Diamond anaweza kawa anajua siri pesa za Zari alizonazo.
Yani si ukiachilia mbali tu maisha
Maisha tu yale ya Diamond kwa sababu amekaa naye sijui yule ana pesa bana.
pesa bwana.
Okay, yuko vizuri.
Au unakuta pia anamwambia bwana, mimi kwenye akaunti yako unajua bwana, mwaka jana nilikuwa nafukuzia nilikuwa nataka nifikishe 1 bilioni bwana.
Usimchukulie poa sana. Kidogo hela lakini kakomea milioni 991.
Nikakomea milioni 900 bwana. Diamond anamwambia pambana.
Kamilishe maana mimi mwaka huu kidogo nimpige B3. Kwa inakuwa tu mnaonyeshana uwezo. Okay, mabosi kabisa.
Mabosi kabisa. Lakini vile vile akaja akaposti picha Zari the Boss Lady, ya Zari the Boss Lady ambao jana aliweza kutuambia kwamba anaenda kwenye biriani.
Okay.
Aliposti picha ndo akasema kwamba akasema jamani, kamdi fulani hivi lakini naenda kula biriani baadaye.
Kapicha fulani hivi, yeah. Okay.
Uncle Shamte akaja akasema kwamba tajiri kabisa.
Zari the boss lady.
Alafu akamtagi Zari the Boss Lady akaweka pale burungutu la dola alafu na kuweka madola mengi kweli kweli.
Okay. Kwa maana yake ni mabegi tu yani ya pesa. Tajiri kama tajiri.
Tajiri kama tajiri.
Sawa sawa, tajiri Zari the Boss Lady.
Bwana. So familia inavyoonekana ni kwamba Zari kwao hana shida.
Anaheshimika afu wanampenda. Unajua wanamheshimu sana.
Anampenda. Sasa sijui ilikuwaje bwana Likadomomo bwana akaingia kwenye ugomvi.
Kaduma si najua tu alikuwa tu anatoa tu maelezo fulani hivi, lakini kajikuta ile maelezo yameenda kinyume na mapenzi ya Zari the Boss Lady. Zari akawa amemind hakupenda yale maneno alikuwa aliyoyaongea. Kwa maana akajikuta kidogo anaingia kwenye tofauti fulani, lakini sidhani kama inakuwa ina uzito sana kivile.
Aise. Hapa naona anaitwa Patricia anasema kwamba beautiful Mama Tifa. Huyu hapa anaitwa Sofia Kiwanga anasema mama mwenye sifa zake bwana. Kimdoli Doli anasema tunampenda sana.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Nyarienga anasema kwamba Mama T mwenye nyota zake.
Mjini
Hivi nyota manake ni kwamba una kajitu fulani hivi kakupendwa eh?
unapendwa. Yeah, yani unakuwa unasikia kwamba hata watu wengine wanaenda kwa waganga, sema nasikia nyota yangu imechafuliwa. Na kuna wengine wanakuambia hivi, usishikane na mtu ovyo ovyo mikononi, kila mtu anayemsalimia unamshika mkono, atakuchukua nyota yako. Kwa hiyo ukishachukua nyota yako maana yake unazima. We
Ndio maana hata nali hata hawa kina Diamond nini naonaga wanakuepesha mikono
nani? Ndio maana Alikiba naye alisema kwamba mara aliogopa kuchukua nyota yake na Diamond. Si ni unajua zile imani.
alipoweka kiganja cha nyuma.
Ila watu wakwambia, wataalamu wa nyota wakwambia kuna uhalisia fulani ambao uliopo kati ya kiganja na kiganja cha mtu. Kwa kama mtu akiwa na nia mbaya, nyota yako anaweza akachukua kupitia kiganja.
Kwa ndio hivyo bwana, mimi sio mtaalamu sana lakini nasikiaga sikia.
Utasababisha watu ndugu yangu acha kupeana viganja.
Sasa mna utakao tu uishi kwa imani kwamba hiyo inaweza katokea. Unajua usipoishi kwa wasiwasi maana yake utashindwa kusalimiana na watu. Lakini sio kila mtu sasa, yani hata umjui, hey, vipi shwari salama. Kwanza utakwambia bwana unaepuka na COVID-19.
Okay. Huyu hapa anasema anaitwa Chanta anasema yes uncle. Huyu hapa anaitwa Aliakiba anasema kwamba mashallah Aliakiba.
Aliakiba.
Huyu hapa anaitwa Sabicha anasema you yes, you can romantic if you can easy go. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Official Sineji anasema Mama T wewe ni moto wa kuotea mbali, afa akanyosha mikono juu kumaanisha amemkubali. Huyu hapa anaitwa Dael anasema kwamba uwe unatubroko wengine, kwamba uwe unatuani broko wengine, maana ulitubroko kwa bahati mbaya jamani.
Kwa anaambiwa okay kwamba mwingine tuna makosa.
Wanamuomba Zari. Wengine hatuna makosa.
Of course nilionaga hizo tuma ni nyingi sana. Kuna kipindi fulani ambao watu wanaanza kusema kwamba mimi mwenyewe ni block bila kosa, mimi mwenyewe kunifanyia bila kosa. Watu Alikuja akasema kwamba kuna watu ni akasema wewe unakuta hujamtukana Zari, ila umeenda kukosoa sehemu nyingine.
Zari sasa tukuja kuingia live.
Kwa hata kwa kina Juma Lokole ukashabikia Zari kweli yuko hivi, mikono imetepeta kama chapati za kumimina. Akakuona pale. Akasema okay, huyu ni nani huyu? Huyu anaitwa Farida, ngoja niende kwanza kwangu Farida.
Yupo kwangu pia.
Akiangalia jina lako upo, anakupiga block. Hujamtukana kwake, ila umemtukana kwa Juma Lokole, umesupport. Ukahisi kama labda unampondea Juma Lokole, kumbe na Zari yuko pale na sasa anakuwa na fake lake eti ya.
Ndio hapo sasa ndo mafekero sasa hapa anafanya kazi.
Hatari sana yaani kuanzia kama fikio ndipo ilipogunduliwa sasa inabidi na account nyingi ili niweze kujua maadui zangu sehemu tofauti tofauti. Kila kona anakuwa yupo. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anaitwa Frank anasema nataka kufunga naye ndoa suni.
Zari the Boss Lady. Sawa. Kila la heri bana. Mungu akusaidie bana, ufanikishe.
Dagestani sijui atafanyaje.
Ufanikie seka chelewa chelewa. Ushakuonaga mwanamke anakuta ana wanaume wawili ambao wote wako serious. Mwingine anampenda lakini kuna mwingine yuko ana pesa lakini anataka chapu chapu harakisha kumuoa huyo mwanamke. Ndio hiyo sasa alianza akashangaa kama huyo jamaa kabahatisha kawa naye.
Huyu hapa anaitwa Maua Sama anasema kwamba bosi anayebisha kwamba boss anayebisha anywe maji mengi. Kwamba huyu ndo bosi.
Ndio bosi mama.
Kama wewe unabisha Anaitwa Maua underscore Sama.
Kunywa maji mengi.
Huyu hapa anaitwa Kasumbufu ka Insta anasema machawa wote mjipange maana mwenye nyumba nimerudi.
Huyu kasumbufu kwa Insta naona anatembea sana.
Ni msumbufu kwa kweli.
Of course ni kasumbufu kwa Insta kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.